Na mtazamaji wa Trend TV bwana, kuhusiana na kile ambacho kinachoendelea katika mahusiano ya Diamond na ZUCHU, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba kuna ugomvi ambao amekuja kuuchochea au umekuja kupamba moto baada ya interview ambayo JUMA LOKOLE ameifanya na kaka wa DIAMOND Platnumz anayefahamika kwa jina la Ricardo Momo. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Juma amemuuliza tu Ricardo Momo kwamba ukiwa kama kaka wa DIAMOND Platnumz umeshawahi kuzungumza naye kuhusiana na sakata la kumuombea ZUCHU amuoe, kwa sababu ZUCHU inaonekana kwamba huko nje watu wanamuita king'ang'a kutokana na kwamba inasemekana ana force kuolewa na DIAMOND Platnumz. Ricardo akajibu kistaarabu, lakini hiyo interview imemkera sana ZUCHU kutokana na kwamba inasemekana kwamba familia ya DIAMOND Platnumz imemkataa au haimkubali ZUCHU awe kama mke wa DIAMOND Platnumz. Umeona bwana, yani kwamba Mama Dangote na Esma wameungana na JUMA LOKOLE kumpinga ZUCHU. Umeona eh? Sasa ZUCHU analifahamu hilo, kwa hiyo moja kati ya maadui zake anayemuona yeye ni JUMA LOKOLE. Kwa hiyo hiki kitu kimemkera sana ZUCHU. Vitu ambavyo vinasemekana huko mtandaoni ni kwamba ZUCHU bwana alimind kwa sababu hiyo, na hata hivyo kabla ya hata hiyo interview inasemekana kwamba hakukuwa na maelewano mazuri kati yake yeye ZUCHU na JUMA LOKOLE. Umeona bwana, kwa hiyo situation iko very hectic kwa namna moja au nyingine kutokana na hivyo mambo jinsi yalivyo. Sasa ZUCHU amereact kweli kweli, ameweka posti tatu katika Insta story yake. Hakuishia tu kuweka posti tatu katika Insta story yake, ni kwamba ZUCHU akaweka posti nyingine, barua ya wazi kwenda kwa DIAMOND Platnumz. Lakini pia baada ya kuandika barua hiyo ya wazi kwenda kwa DIAMOND, ZUCHU akamwunfollow DIAMOND mwenyewe na kutoa utambulisho katika bio yake. Pale alikuwa kuna neno limeandikwa signed under WCB Wasafi label, ambayo ni lebo ya DIAMOND. Lakini kutokana na kwamba kwa mujibu wa ZUCHU ameona kwamba taasisi nzima ya Wasafi imekuwa kama vile ikimdhalilisha kwamba yeye ni king'ang'anizi na DIAMOND, hivi vitu vimekuwa vikitokea yeye akiwa kama kiongozi wa taasisi hiyo ya Wasafi amekuwa akivinyamazia, jambo ambalo ZUCHU limemfanya awe very disappointed. Yeah. Lakini sio tu kwamba ZUCHU amekuwa very disappointed, lakini ameelezea jinsi gani ambavyo hii issue imekuwa ikimtafuna, yani kwamba inamdhuru katika biashara yake ya kimziki, inamdhuru kiafya ya mwili, lakini pia kikubwa zaidi inamdhuru kiakili. Umeona eh? Kwa hiyo ameandika barua BASATA kwamba anafanyiwa bullying and harassment na hii taasisi ya Wasafi ambayo iko chini ya DIAMOND ambaye ni mpenzi wake. Lakini pia vile vile inasemekana kwamba ZUCHU amesema kwamba atafungua mpaka kesi kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba haki yake inafanyika, na hata kama hatopata haki yake huko mahakamani basi atamshtakia kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mwamuzi wa mwisho. So hicho ndo kitu ambacho bibie Zuhura alichoamua kukizungumza. Sasa baada ya hiyo reaction ya ZUCHU, MWIJAKU amekuja kuweka ujumbe ambao huu ujumbe alioposti katika ukurasa wake wa Twitter, kisha akaja akaposti pia katika Insta story yake. MWIJAKU ameandika kwamba ni kiki, kuna project inakuja. Huyu ZUCHU bwana simuamini hata kidogo, kama anafanyiwa udhalilishaji. Tuliisha kwambia kabisa, lakini wewe hukutaka kusikia, ukajiita yeye ni king'ang'a. Sasa hayo ndiyo malipo yake, na sio ndugu tu kwamba eti hawakupendi, hadi mashabiki zake pia hawakupendi. Umeona bwana, huyo ndio MWIJAKU amekuja kuposti hivyo katika Insta story yake, na ni moja kati ya posti ambazo zimemake headline huko mitandaoni, sio kawaida. Kwa mujibu wa maoni na page mbalimbali zilivyokuja kuripoti kuhusiana na hili swala, kuna page hapa ameandika kwamba MWIJAKU bwana amemvaa ZUCHU baada ya haya mazito ambayo yanaendelea mpaka kufikia ZUCHU kumwunfollow DIAMOND Platnumz, ambapo amedai kwamba ZUCHU alijitia king'ang'a yeye mwenyewe. Sasa haya ndiyo malipo yake, na sio ndugu tu, hata mashabiki nao pia wa DIAMOND hawampendi. MWIJAKU aliandika hivyo. Lakini pia kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana form, okay, haya. Ehe. Page nyingine hii hapa wamekuja wamesema kwamba bwana ZUCHU hana lolote, anatafuta kiki tu. Alafu akaelezea kwamba MWIJAKU ameandika kwamba hiki kinachoendelea ni kiki. Ngoja nikusomee comment ambazo zimejitokeza kutoka kwa mashabiki mbalimbali. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Ndui Mavodi ameandika kwamba kinachomsumbua ZUCHU, yani akitaka kusimama imara mara tu akimwona Mondi tayari anachanganyikiwa, anakuwa mtoto kabisa. Kwa mtu kuna mtu hapa ameandika kwamba huyu MWIJAKU na ZUCHU wote hawana akili. Kwa mtu ameandika kwamba kuna hatua ifike huyu dada apumzishwe sasa. Kuna mtu amesema kwamba bwana anajishaua tu, sawa, hatumtaki. Kuna.
Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika ujumbe mrefu kidogo, ameandika kwamba najua kabisa kwamba Zuchu mtamshutumu sana na mtampa dhambi sana. Kumbukeni na yeye pia ni binadamu, hajakamilika. Hakuna mtu ambaye anaweza kuvumilia kila siku kusemwa kitu kisicho cha kwako usipende kukivaa. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, waandishi hamna kazi za kufanya, hebu imizeni watu wafanye mema, wasimuasi Mwenyezi Mungu, achaneni na huu shetani. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana, kayaloga yeye mwenyewe, sisi hayatuhusu. Kama ameyakologa kayakologa yeye mwenyewe, sisi hayatuhusu. Tunampambania kodi na ada za watoto. Tunapambania kodi na ada za watoto. Anajiona kakua, kumbe anatembelea nyota ya Diamond. Atoke hapo kama atasikika kwanza. Huyo Zuchu mwenyewe mimi simkubali. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana Mwijaku, wewe utakuwa shoga bwana, sio bure. Sasa kwenye haya mambo ya watoto wa kike, hizo shobo za wewe kuingilia unazitoa wapi? Kama unahisi kwamba Zuhura anafaidi, basi nenda wewe pale kwa Diamond ukaolewe. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mwingine hapa amekuja ameandika kwamba bwana, na kweli kabisa huyo Zuchu sisi kama mashabiki hatumpendi, amezidi sana, anajisahau sana, kutwa kuchwa kutuchamba tu akiwa kwenye masteji yake, akiimba akifanya interview, yani basi tutachambwa kisa tu Diamond. Kwanza hatumtaki hata kwenye kuwa kama shemeji yetu. Wamemkosea nini? Hakuna aliyeongea vibaya pale katika ile interview. Huyu binti ana hasira tu na hiyo ndoa. Wakati ndoa ana hasira tu na hiyo ndoa, ndio maana anakuwa na kiburi. Kuna mtu ameandika hivyo. Mtu mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana, kiukweli usiwaamini wacheza sinema wote wanatafuta ugali hapo, hawana jipya. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba ujue bwana, huyu dada yetu naye pia anatuchanganya, mara aseme kwamba anataka kuondoka Wasafi. Dada, kama unataka mafanikio jifungie ndani, jifungie ndani uache kutoka, utapata majibu yako sahihi kabisa. Usipende mtu akukatishe tamaa dada. Haya mambo ya mitandaoni bwana, kuna mengi. Kuna kundi linakupenda, kuna kundi lingine halikupende. Vumilia, tumia akili, akili kichwani mwako, kila laheri. Kuna mtu amekuja ametoa ushauri huo kwa Zuchu. Kwa hiyo in short ni kwamba kila mtu amekuwa na maoni yake, lakini Mwijaku kikubwa zaidi kutoka kwake alichokisema ni kwamba hii ni kiki. Unahisi kwamba situation ambayo inaendelea sasa hivi kumhusu Zuchu inaweza ikawa ni kiki kweli au ni kitu serious na real kimemkuta bibi Zuchu? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.